Chelangat, tunaelekea katika masuala tofauti na maafisa wa ujasusi nchini DCI Ijumaa waliwanasa washukiwa 41 ambao walipatikana wakiendesha biashara haramu ya mafuta katika barabara ya Lungalunga, kaunti ya Nairobi. Hayo yanajiri huku kukiripotiwa ongezeko la visa vya biashara haramu ikiwemo mafuta ya petroli yaliyochafuliwa na ufyonzaji wa mafuta kutoka kwa magari, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Nelson Mwereza.
Maafisa wa upelelezi kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wamewakamata watu 41 walionaswa wakifanya biashara haramu ya mafuta ya petroli kinyume na sheria katika barabara ya Lungalunga, kaunti ya Nairobi. Katika operesheni hiyo iliyoongozwa na kitengo cha usaidizi cha operesheni cha DCI na iliyofanywa karibu na kituo cha mafuta cha Shell karibu na barabara ya Lungalunga, mtandao wa kisasa unaojihusisha na uchafuzi na biashara haramu ya mafuta ya petroli uligunduliwa. Kupitia taarifa ya DCI iliyochapishwa kwenye mtandao wa X ni kwamba magari matano ya kubeba petroli yalipatikana na kunaswa katika eneo hilo yakiwa na zaidi ya lita 17,020 za dizeli, lita 6,110 za petroli, jenereta 4, mapipa 30, mabomba ya kuchotea maji pamoja na vibuyu vya kubebea maji. Katika taarifa yao, DCI pia walinasa magari mawili ya mafuta yenye nambari za usajili KDC 633J, ZJ 5690 na KDB 548X ZJ 6131, yote yakiwa na mafuta ya petroli. Haya yamejiri huku kukiripotiwa ongezeko la visa vya biashara haramu ikiwemo mafuta ya petroli yaliyochafuliwa na ufyonzaji wa mafuta kutoka kwa magari. Kulingana na DCI, washukiwa wamepelekwa rumande wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu, Aprili tarehe 15 mwaka huu. Nelson Mwereza, TV47, Nairobi.